Asante sana. Cha kwanza nashukuru Mungu for the gift of life given to me. Sisi kama Simba Queens tuko set kwa mechi ya kesho. Kikosi chote kiko vizuri. Tuko na minor injuries, lakini tuko set kwa mechi ya kesho. Labda tunajua hii mechi inakuwa kama fainali, lakini kama sisi kama Simba Queens kila mechi tunacheza tunajua kila mechi ni ngumu. Tunacheza Yanga Princess, wako na kikosi kizuri, wako na mwalimu mzuri, lakini ukitaki kuwa champion wa competition yote lazima uface kila timu, sio kucheza timu unasema hizi ni kubwa, hizi ni ndogo. Hamuna timu ndogo kwa ligi hii. Mwaka hii kila timu imebadilisha, wako na vikosi vizuri, lakini kwa sisi, mi kama mwalimu tactics zangu zinanisaidia. Tunajua tunakuja kwa hii mechi labda kucheza mechi mbili, lakini tulipoteza mechi ya kwanza nyumbani. Kwa hivyo ukipoteza mechi unajua uko na shida, ukirudi mazoezi unafanya kwa hiyo shida, you solve the problem. Sa si ndio tulifanya kwa problem yetu, na mechi ya pili tukashinda vizuri sana. Kwa hivyo mechi ya kesho haina shida, tuko set. Tunajua Yanga Princess ni timu nzuri, lakini na sisi pia tuko na kikosi kizuri. Ni dabi yangu ya kwanza, lakini nimepata chance. Tulicheza nao kwa ile ya marafiki ya nyuma huko tulicheza na wajua, sio kusema totally sijui wachezaji wa nawajua, lakini kwa kila mechi attitude ya wachezaji ndiyo inaleta ushindi na tactics za mwalimu. Wakichukua tactics za mwalimu vizuri, unapata ushindi. Kwa hivyo hata kama unaangalia opponents mara 100 bila kuwa na attitude nzuri, huwezi kushinda mechi. Kwa hivyo naomba Mungu wachezaji wangu wakuwe na attitude nzuri. Labda tunajua tunaenda kucheza na timu ngumu sana. Yeah, ukikutana mtu kwa competition ya wiki mbili, sio kusema unamjua sana. Kwa hivyo mi nilikosa hiyo mechi mbili, labda si tulikuja hapa ilikuwa mara ya kwetu ya kwanza kucheza kwa hiyo competition, lakini ni coach mzuri, na kwa hivyo kesho inaenda kuwa mapambano, sio dabe pekee, lakini mapambano ya makochi. Kochi Seba alikuwa kochi wa timu hii ya Simba Queens, anajua wachezaji vizuri, lakini mimi hata pia niko na tactics zangu. Wachezaji kama wanachukua hiyo tactics vizuri, tutashinda hiyo mechi. Unajua hakuna mtu akudanganye, kila mechi unacheza pressure inakuwa upo, lakini your approach towards game hiyo inakusaidia. Hamuna mechi mchezaji ama kikosi kinaenda kwa mechi nasema hii mechi imeisha. Pressure ipo, lazima umalize hiyo mechi kama unajimaliza, lakini kila mechi tunacheza tunajichukua kama cup final. Cup final ukipoteze mpira hamuna kombe. Sasa kwa hivyo tunajua kila timu ni ngumu. Ile ya mwaka jana imeisha. Sasa hii ni mwaka mpya. Kila timu inataka, waliona honors Simba Queens walipata kwa CECAFA na CAF Champions League. Sasa kwa hivyo kila timu inakuja inapambana, inapambana. Lazima na sisi tupambane. Mpira ya kesho tupate ushindi. Tuko na kikosi kizuri, tunaweza kupambana na kushinda hiyo mechi. Sisi ndio tuko na minor injury. Leo hii kwa last training nitaconfirm mchezaji gani atakosa, lakini kwa hivi bado niko na minor injury na ngoja ripoti kwa kutoka doctor, then tafanya final decision after last training.
Si ndio nikwambia kama uko unacheza mpira ama umeshinda ama umepoteza, unakuwa na shida kwa hiyo mechi. Ukimaliza mechi, ukienda kwa mazoezi unafanya kwa hiyo department. Lakini sio kusema kama unafanya mazoezi kila siku itakuja kwa haraka haraka. Lakini labda naona kikosi changu tuna improve kwa hiyo sekta. Labda hata Morocco tulikuwa na mapungufu kwa ma strikers, lakini tunafanya kwa hiyo, lakini haiwezi kuja haraka haraka. Lazima itachukua muda mrefu, lakini naona tuna improve kila siku.
Cha kwanza tunamshukuru Mungu, tumefika hapa salama. Sisi kama wachezaji tuko vizuri, tumeshafanya mazoezi, tumejiandaa vizuri. Kila tulichoambiwa na viongozi wetu na mwalimu wetu tumekiweka kichwani. Kilichobaki ni kwenda tu kumalizia mazoezi ya mwisho leo na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Cha kwanza tunakaa tunazungumza nao wachezaji, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Sio mechi ya kesho tu, ni mechi zote huwa tunazungumza. Kwa sababu kama mnavyojua sisi tulichukua ubingwa, tulienda CECAFA, tukaenda Kafu. Kwa hiyo tunatamani tena kurudi kule. Kwa hiyo tunakaa kila siku tunaongea, tunajua nini cha kufanya na kupambana katika kila mchezo. Cha kwanza ni mwalimu wetu na anaijua Simba Queen vizuri na wachezaji wote anawajua. Tunamheshimu kwa hilo, lakini sisi pia ukijua tuna mwalimu mpya. Kwa hiyo kila mwalimu ana mbinu zake. Kocha kipindi yuko kwetu alikuwa na mbinu zake alitupa, na sisi sasa hivi tuna kocha mwingine. Kwa wachezaji tume.